Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Mimi nataka niseme vile vile, mumenieleza na mumetueleza na tumeelewa kwamba kuna Wakenya, kuna vijana ambao waliingia katika database ya mambo ya marefugee kimakosa, wakitafuta riziki, wakitafuta masomo, wakitafuta mambo mengine ya kujisaidia, na sababu hiyo wamekosa nafasi ya kupatiwa mambo yao ya ID na kuunganishwa kama Wakenya. Tulitengeneza kamati, na hiyo kamati mimi nataka niwatangazie kuanzia mwezi ujao wa Disemba. Nishamwambia waziri ambaye anahusika, hiyo kamati ije hapa. Nasikia kuna watu wachache ambao hawajakamilika kwa mambo ya vetting. Tumalize hiyo vetting ndio Wakenya wapatiwe hati zao za miliki na hati zao za kitambulisho, ndio waendelee na mambo yao kama Wakenya, kwa sababu hatuwezi kuzuia Mkenya ambaye baba yake anajulikana, mama yake anajulikana, jamii yake inajulikana, eti kwa sababu wako katika database ya refugees ati asipatiwe kitambulisho kwa sababu wako kule. Sisi wote tunaelewa waliingia huko wakitafuta riziki, wakitafuta masomo, wakitafuta njia ya kujipanga, lakini baadaye mambo ikakwama. Si ni kweli? Na mimi nataka niwaulize wazee wa hapa. Inasemekana kwa Kiswahili, penye wazee hapaharibiki neno. Hiyo kamati ya vetting ikikuja kukamilisha kazi hiyo, tunataka wazee wetu wasimame kidete, wasaidie watoto ambao wameingia katika hiyo mtego ya mambo ya refugees, wale wa Kenya, ndio tuweze kuwaokoa, tuwapatie kitambulisho, waendelee na maisha yao kama Wakenya. Tunaelewana? Na hiyo mambo itaanza next month. Na mimi nataka mjumbe wa hapa na leader of majority wanifuate ofisini, ndio tuweze kuhakikisha kwamba kazi hiyo inaanza na tunakamilisha, na ndio mambo yetu iweze kwenda mbele sawa sawa.